Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mchezo wa Namungo dhidi ya Yanga umekamilika katika dimba la Ilulu pale mkoani Lindi, huku tukishuhudia mchezo ambao umekuwa na vuta ni kuvute, dakika 90 Namungo moja, lakini pia Yanga wakipata goli moja dakika za mwishoni kabisa. Lakini kitu kikubwa ambacho kimezua gumzo katika mchezo huo ni penati ambayo umeipata klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, na mpira huo kufungwa na Saido Ntibazonkiza. Wengi wanadai ya kwamba ilikuwa sio penati halali, lakini kwa matokeo hayo Yanga wanapata pointi moja na kuwa na pointi 16 na kuendelea kujikita katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League wakiwa na pointi 16 nyuma ya Simba ambao wenyewe wana pointi 14. Lakini mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumefanya mahojiano na kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze. Yeye atuambie leo Yanga wamekwama wapi, lakini je, Namungo walifanikiwa wapi zaidi, au ni kitu gani ambacho kimewafanya leo washindwe kupata pointi tatu?
Nikizani tuna wachezaji wenye wako wageni kwenye ligi. Sasa wakiona kiwanja kama hiki wanakuwa kama wanaogopa, lakini hivyo ni vitu vyenye kwenye ligi vinatokea, na kama tuna mahitaji ya kuwania ubingwa tunapaswa kujiadapt kwa kila mahali na kutafuta matokeo kwa kila uwanja wenye tunachezea. Nimesema mbele performance yetu ya leo haikukuwa vizuri sana sana defensively. Tumepoteza mpira mingi. Watu tulikuwa tunajua kama watapiga mpira mirefu, tumewaacha wakaipiga, tukawaacha wakaikamata, hata wakati sisi tumeirudisha kule kwenye mpira inaanguka second ball, tukawaacha wakamiliki pale. Vitu vingi havikuenda vizuri, lakini tunashukuru kwenye na hiyo pointi moja tunaenda kujipanga.
Kuna dakika 180 ngumu mwalimu, Mbeya Kwanza ugenini, lakini Simba wanayanga watarajia nini katika dakika hizi 180?
Sisi tunaangalia mchezo dakika 90 zinafuata mechi ya Mbeya. Hicho ndio kitu kikubwa. Sisi tunaenda kuhakikisha tuko tunajiandaa vizuri, alafu tukimaliza hiyo mechi tutaangalia vingine vya mbele.
Uwanja wa Mbeya na huu unafanana fanana kidogo mazingira, hili nalo nalizungumziaje?
Nawaza kama uwanja wa Mbeya uko vizuri kuliko huyu. Yani huyu uwanja sija maybe ule wa Morogoro unaweza kuwa sawa na huyu, lakini hakuna viwanja vingine viko vizuri kuliko huu.
Asante sana.
Asante.
Yes, huyo ni kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze. Lakini pia tumefanya mahojiano na mfungaji wa goli la leo Saido Ntibazonkiza. Yeye atuambie kama wachezaji leo walikwama wapi mpaka washindwe kupata pointi tatu.
Unajua kama mchezo kama huu lazima mchezo ni mchezo mgumu, una kiwanja mwenyewe unakiona, ila tunashukuru Mungu kwa pointi moja, japokuwa tulikuja kutafuta kutarajia pointi tatu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, pointi moja na sio mbaya.
Inaonekana kama mlitoka kwenye mfumo wenu, kuna namna ambayo mwalimu alitoa maelekezo ya tofauti.
Nadhani mwalimu pia kaona kama uwanja uruhusu. Staili tunaocheza na uwanja ni tofauti, lakini haiwezi kuwa excuses, unaona. Uwanja wote tunajaribu kucheza kadiri ya ulivyo, na ndio tulijaribu tukacheza. Nadhani kila game haiwezi kuwa sawa. Kila game itakuwa tofauti. Tunashukuru Mungu kwa kupata hii pointi moja. Tutaendelea kwa baadaye.
Wakati unakwenda kupiga penalty unapiga dhidi ya Jonathan Nahimana, golikipa timu ya taifa Burundi. Wewe nahodha timu ya taifa Burundi. Watu wakapiga kelele, wanajuana. Pengine kwenye moyo wako, akili yako ilikuwa inawaza nini? Ni kweli ulikuwa unamfahamu Nahimana na udhaifu wake?
Cha kwanza ni lazima tumsifu. Huyo ni goalkeeper mzuri. Huyo ni goalkeeper mzuri, na ndio maana kipindi nipige lazima nilikuwa focus sana. Nilikuwa focus sana maana ni goalkeeper najua kama ukizubaa kidogo anaweza kafanya miujiza. Ndio maana nilikuwa focus sana, na nadhani mliona mwisho wa hiyo pena ilivyokuwa.
Mbeya Kwanza wako mbele, lakini Simba, neno lako kwa wananchi na wewe pia unaizionaje hizi mechi mbili?
Sisi kila mechi kwetu ni final, tutapambana, nadhani ndio majukumu yetu.
Asante sana.
Yes, huyo ndo mfungaji wa goli pekee la leo, goli ambalo linaendelea kuwa gumzo na limezua sintofahamu, huku wachambuzi mbalimbali wa soka wakiliongelea, lakini wengine wakidai kwamba ilikuwa sio penati na wengine wakidai kwamba ni penati halali. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi Sehemu ya comment hapo chini ukaniambia kwamba the way ulivyoona, je, ni penati au sio penati? Lakini pia ni kushukuru wewe mtu ambaye tayari umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Lakini kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia, basi cha kufanya ni kitu kimoja, bonyeza subscribe, maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii, na kisha unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata video zetu zote. Bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa na kuambia bye bye.